Elimu jumuishi. Dennis, habari za sasa Naivasha kukoje? Hapa studioni tunaangazia mambo kwa ground, hususan tunapozungumzia elimu jumuishi na maslahi kwa watoto wenye ulemavu huko shuleni. Hapo Naivasha wanasemaje?
Naam, asante sana mwenzangu, tumezoea kupokezana majembe. Sijui kwa nini hujanipokeza, huenda sitakurejeshea, lakini wakazi wa hapo wanayo mengi tu kuhusiana na swala zima, na kwa upande wangu ni swala ambalo limekuwa na uzito na limetoa maoni chanya kutoka kwa wakazi, na pasi na kupoteza muda tungeweza kuchanganua swala hili. Je, kunayo nafasi kwa elimu ya CBE ama CBC ukipenda ile ya zamani, ambayo inaweza kutoa nafasi kwa watoto ambao wanaishi kwa ulemavu?
Asante sana. Majina yangu ni Simon Wanyoike Wanango. Mimi ni kiongozi hapa Naivasha, na ninataka niseme ya kwamba katika mashule yetu serikali haikuwa imejiandaa vizuri upande wa CBE kusema maneno na watoto ambao wanaishi na ulemavu. Ukitembea kwa shule unapata wale watoto wamewekwa darasa moja na wale watoto wako sawa. So unapata yule mtoto ako na challenges zake sababu what huyu ako normal anaweza fanya, yule hawezi fanya. Serikali haikutengeneza madarasa ya hawa watoto. Serikali haijapeana walimu wa hawa watoto, na pahali wamepeana walimu hakuna madarasa. Pahali pako na madarasa na kuna walimu, there are no facilities. So the government was not ready kwa hii maneno. Hawa watoto wanateseka na ni vizuri serikali iwaangalie kwa kila hali.
Katika hali ya kawaida elimu, kuna shule za wanafunzi wenye mahitaji maalum na shule za kawaida. Kwa sasa mambo yamekuwa jumla, alafu itakuwaje?
Sasa hapo ndio ninasema kuna challenges sababu wamechanganywa pahali pamoja. Hawa watoto wangetegewa shule yao, special school ya hawa watoto wako na special needs, sababu huwezi weka ninaenda mimi natembea kwa mashule, unapata mwingine hata viatu zile anastahili kuvaa ili aweze kutembea hamna. Alafu unamuweka uwanja wacheze na mtoto ako na miguu na viatu mzuri, unatesa huyu mtoto na unataka huyu mtoto aanze kujilaumu, kwa nini nikazaliwa nikiwa hivi?
Asante, wacha tusikie kutoka kwa mwingine hapa. Ndugu, karibia kidogo utueleze changamoto hii ambayo inakumba sekta ya elimu haswa katika wanafunzi wenye mahitaji maalum.
Naam, nafikiri example, kwa majina naitwa George Ndungu, mkazi wa Naivasha.
Jitambulishe kwanza.
Nafikiri mfano mzuri zaidi ni shule moja iko sehemu ya Nakuru, iko watoto ambao ni special kids, lakini unapata serikali hawajatenga darasa za kukua hawa watoto wanawekwa kando, wanaandikiwa walimu ambao wamesomea masuala ya special, how to handle special kids. Nafikiri ni challenge ambayo iko sana kwa hizi mashule, shule za serikali. Nafikiri wanafaa kuwa na darasa special ambao wametenga, hata kama ni within the school environment, darasa kando, walimu ambao wanaweza kuangalia watoto ambao wako na special needs.
Pengine tumeona hoteli wakiwa na nafasi ya kutoa nafasi kwa customers ama wateja mbalimbali wa aina zote, na tumeona baadhi ya shule za private zikiwa pia zimetenga nafasi. Ni lipi ambalo linaweza kufanywa kwa shule za umma kwa sasa ili kuweza kukimu hitaji hili? Na usisahau changamoto la walimu ni adimu nchini, na hivyo itakuwa adimu zaidi ikiwa pia walimu hawa watapewa nafasi ya kuweza kuwa waangalia wale wanafunzi.
Nafikiri cha umuhimu ni kwamba wili mpaka tuelewe kwamba these are special, we have special kids and special kids require special care. So walimu wa kawaida wale wameandikwa na serikali hawana huo ujuzi wa kuweza kuangalia kufundisha watoto, because remember hawa watoto ni slow learners, so wanahitaji more care. Na kama vile unasema sekta ya hoteli unapata areas tofauti, tunahakikisha kwamba tumeweka vitu kama ramp, special rooms ambayo tunaweza kuhandle special cases, persons with disability. So shule zinafaa kuwajibika zaidi, tuweze kuangalia hawa watoto ambao wanahitaji extra care.
Thank you.
Na mwacha tumalizia na jamaa hapa. Oh, kuna dada kwa nyuma, pole kidogo, nafasi yako karibu isahaulike. Ni vizuri umetoa nafasi yako. Jieleze jina lako na swala zima hilo.
Okay, kwa majina naitwa Lydia Maina, mi mkaaji wa Naivasha Lakeview Ward. Jambo langu ni moja ama mbili kwa kuhusiana na elimu ya CBE na watoto walemavu. Jambo la kwanza ambalo ninajua kwamba watoto walemavu, ili ule mtoto akue ana fit ile mahali, ni lazima kitu cha kwanza kupona kwake kuwe ni physiotherapy. Na ukiingia katika yale mashule, we don't have the special need classes. Na walimu ambao tuko nao bado hawajahitimu kukua wanashika wale watoto kwa njia inayofaa. So
Naelezwa muda wangu umekwisha. Andrin, tafadhali sekunde 20. Jamaa huyu amesubiri sana hapa kutoa maoni, labda kwa kile ambacho kijasemwa.
Kwa
Inua kofia kidogo.
majina yangu ni Mark Mwangi, mkaaji wa Naivasha.
Kile ambacho kijasemwa.
Kile ningesema ni ya kwamba serikali invest kwa watoto ambao ni able differently, ili ya kwamba hata wazazi ambao wanaficha watoto wao manyumbani waweze kuwaleta shuleni, waweze kupata masomo. Tumeona watu wengine ambao ni walemavu na wanafanya mambo makubwa sana. So serikali invest vizuri kama vile wenzangu wamesema, ili tuweze kusaidia watoto ambao hata wamefichwa manyumbani. Asante sana.
Naam, asante sana kwa muda wenu. Bila shaka ni wakazi wa Naivasha hapo wakiweza kuzungumzia maswala chanya kuhusiana na swala zima na mada ambayo inaendelea studioni, na tunatumai kwamba lile ambalo halijaweza kutekelezwa litakuwa likifanywa hivyo katika siku za baadaye, kwa sababu ni kidogo tu tunapendwa pendwa, alafu mambo yanakuwa shwari, ili tukaweza kutoa nafasi jumuishi kwa kila mwananchi. Ni hayo tu kwa sasa kutoka upande huu, japo hukupeana na kurejeshea majembe mwenzangu Andrine Kilemi. Usukani kwako.
Asante sana Willy Dennis Njiru, Majembe nimeyapokea bila shaka hapa studioni. Tuzidi kuendeleza mjadala wetu hii leo mtazamaji, ambapo tunaangazia maslahi ya wanafunzi wenye ulemavu, vilevile tukiangazia iwapo inawezekana.